Kwa jina naitwa Deborah Wekesa. Mimi ni msichana wa kwanza katika familia. Tumezaliwa mimi na ndugu yangu ambaye anaitwa Rasweza Wekesa. Ninafanya kazi ya upishi hapa kwa City Mortuary. Na mama yetu anaitwa Teresia Wekesa. Kitu yenye ilitufanya tukakuja Nairobi ni baba yetu ambaye ni Eliud Wekesa, ambaye sasa hivi tumepata habari kwamba anasema kwamba yeye ni Yesu kutoka kwa Tongaren.
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu.
Ni ya habari za kusikitisha sana kwa sababu mi namjua kama babangu, lakini kwake ni kama ametusahau sana. Amesema kwamba alikuwa amesahau hadi jina yake na familia yake, mahali ambapo alipata mwanamke mwingine na saizi ako na watoto wanane. Mama yangu kusema ukweli, ana kazi nzuri. Tumekuwa tukipitia mengi hadi wakati huu. Mimi ukweli venye nasema leo, mimi ni mtoto wa Eliud Wekesa mwenye anajifanya kuwa Yesu sasa.
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu.
Na tumetoka hivi kwa sababu ya hiyo story tuliona huko kwa mtandao, tukaamua kwamba tukuje tuseme ukweli. Baba yetu alikuwa ametufanyia mambo mengi sana kule nyumbani. Mama yetu alikuwa anachapwa na baba yetu alikuwa anapenda sifa sana. Tulikuwa na shamba kubwa sana. Baba yetu alikuwa anauza shamba.